Mwaka huu katika kongamano hili tutaangalia maeneo makubwa matatu. Tutaangalia namna sekta ya usafiri wa anga inavyoweza kupunguza athari katika mazingira kwa kudhibiti uzalishaji wa hewa ya ukaa unaotokana na operesheni za ndege zinaporuka angani. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndege hizi zinaporuka angani huwa zinatoa moshi moshi ule kwa lugha nyepesi, kwa hivyo zinachangia katika kuzalisha hewa ya ukaa, na hii ndio itakuwa ajenda katika mkutano wa baraza la shirika la usafiri wa anga duniani mwezi Septemba na Oktoba mwaka huu, ambalo wewe Mheshimiwa mgeni rasmi umealikwa kuiongoza delegation ya Tanzania katika kuhakikisha kwamba mambo mbalimbali yanayohusu sera na sheria kwa nchi wanachama yanafanyiwa kazi na kutekelezwa ipasavyo. Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu uwe na afya njema na uendelee kuwa na ari hiyo hiyo, tarehe hiyo na siku hiyo itakapofika uweze kuliwakilisha taifa hili katika mkutano huu mkubwa wa kimataifa. Katika kongamano lililopita, pamoja na mambo mengine, niliona vyema nikuambie tulizungumza nini. Tuliendelea kuliangalia suala la upungufu wa wataalamu katika sekta hii nyeti na kuzipitia changamoto hususan katika uchangiaji wa wadau katika ule mfuko tunaouita mfuko wa mafunzo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna mfuko huu wa mafunzo ambao umeanzishwa kwa mujibu wa sheria, ambapo wadau mbalimbali wa usafiri wa anga wanachangia ili kuutunisha na kupata fedha kwa ajili ya kusomesha marubani pamoja na wahandisi na wataalamu wa kuweza kufanya kazi katika sekta hii. Mfuko huo umekuwepo kwa muda, lakini umekuwa na changamoto mbalimbali ambazo katika dhana ile ya kujitafsiri upya tulisema tuziangalie changamoto hizi zinazoathiri wachangiaji hawa kutochangia kiukamilifu. Kwa hiyo kwenye mkongamano lile tuliangalia na kujitafsiri, lakini pamoja na kuzitafsiri hizo changamoto na kuzipatia majawabu. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikupe taarifa kwamba baada ya zoezi hilo mfuko ule umeweza kuanza sasa kupata wachangiaji zaidi na umeweza kutuna vya kutosha. Kuwa na utaratibu wa kisheria ambao utasimamia na kudhibiti operesheni zao, kwa maana ya kwamba kwa lugha nyingine tulikuwa tunakwenda kwa utaratibu wa mazoea, lakini utaratibu ambao ulikuwa sio mzuri sana. Hilo lilikuwa ni moja ya jambo ambalo tulizungumza kwenye kongamano lile, lakini sasa tumeweza kuweka utaratibu wa kisheria. Na ndugu mgeni rasmi, nikupongeze wewe mwenyewe ndio ulioweka saini yako kwenye kanuni hizo mpya mwezi Disemba mwaka 2018. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi alisaini kanuni zile, hivyo basi kuashiria kitaalamu tunasema promulgation na kuanza kutumika kwa sheria zile ndogo. Kwa hiyo sasa hivi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania operesheni za ndege zisizokuwa na rubani zinadhibitiwa kisheria. Tunakupongeza sana Mheshimiwa mgeni rasmi.